Na tulipokuwa tumeondoka tulikuwa tunazungumzia swala zima kuhusiana na mgomo unaoendelea kwa hivi sasa madaktari na wauguzi. Na tunauliza swali hili, Bi Agai na Bwana Zakari, nani anachezea nani shere? Maanake tunaona kwamba ni kama serikali imeipa kisogo swala hili, imeendelea kung'ang'ana na kampeni.
Ningependa kusema ni kitu cha kudhoofisha ama kitu cha kuumiza roho, kwa sababu ukiona wauguzi waendi kazini, jua ya kuwa kuna watu ambao wako hospitalini ambao wanaumia na wengine wanaangamia. Kwa hivyo tusiangalie tu ati wauguzi wanataka CBA itekelezwe ama iwekwe sahihi. Tuangalie statistics ama tupatie hiyo campaign ya wauguzi faces. Na faces ni wale ambao wanaenda mahospitalini na wanakosa wauguzi.
Wanakosa huduma.
Kwa hivyo ningependa kusema serikali kuu ni lazima sasa ichukue jukumu na iwe na ile agency. Vile ambavyo tunaona sasa hivi serikali iko hapa na pale, hata juzi tumeona wameenda Kisii, wamejaribu kupatia IDPs pesa fulani, na wanaangalia wauguzi hao wakifanya maandamano, wakiteta, wakilia na washughuliki. Kwa hivyo naona ni kama hawana priorities. Na priority kubwa kwa serikali ni ku make sure watu kama wauguzi, madaktari wanashughulikiwa. Ningependa kusema serikali imezidi kutotia maanani maneno ambayo ni ya muhimu sana kwa mwananchi wa kawaida.
Swala zima. Haya,
Na tunapoenda kwa kura inayokuja, serikali itaweza kukua judged so harshly kwa sababu ya vitu kama hivyo.
kwa sababu hilo swala hili kidogo muda unatupa kisogo, lakini Bwana Zakari, wauguzi wana haki kufanya wanalofanya kwa hivi sasa?
Wauguzi wana haki ya kikatiba nitasema, kwa sababu kinachowapeleka katika mgomo wanakisema, lakini sasa hatujui ukweli kutoka upande ule mwingine, kama vile Bi amesema hapa serikali kuu. Mimi niseme hivi, nilipokuwa kijana mdogo, mtoto ninapokuwa, kunao wale watu hawakuwa wanaenda kwa migomo. Watu wa kwanza walikuwa wana polisi na majeshi, wa pili walikuwa madaktari, walimu ndio tulikuwa tunajua waende mgomo, na tulikuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu walimu wagome tuende nyumbani. Lakini sasa inapofika ni madaktari na nurses ambayo wanaenda kugoma, swali ni hili, madaktari na utanisaidia na jina la nurse baadaye tukitoka hapa, hao wauguzi wote wanapogoma, kuna swala nyeti linaloibuka, na tunafaa kujiuliza wapi tulienda vibaya, kwa sababu pia wawe wanadamu, wameolewa, wanaoa, wana watoto, wana wazazi, wana shemeji zao, wana familia ambazo zinategemea kazi ile wanayofanya na mazao yake.
Wauguzi.
Kwa hivyo swali ni hili, nurses ama wauguzi hawa walipoketi na serikali kuu wakakuwa na CBA, wao ndio walikuwa wa kwanza, na tuwashukuru sana nurses kwa sababu ndio walikuwa wa kwanza kuondoa mgomo wao, wakasema sisi tutarudi kazini. Na wakati madaktari waligoma siku 100 na wao ndio walikuwa wanashughulikia wagonjwa hospitalini. Kwa hivyo tunawasema asanteni kwao, lakini kama kuna ule mchezo wanaochezewa na serikali kuu ama wao wenyewe, maana wajua vizuri kanza, kuna watu walisema kuna watu wanachukua briefs kutoka kwa ODM ambao walikuwa wanagoma.
Haya.
Tujiulize hivi, kama kuna siasa mkome siasa, kama hakuna siasa tunawaombea heri, msaidike.
Mkome siasa. Haya, asante sana. Shukran sana Bi Agai na Bwana Zakari kwa kuja kwenye studio jioni mchana wa leo. Bila shaka nimezoea kusoma taarifa usiku, ndio maana kila saa nasema jioni, lakini shukrani sana kwa kujumuika nasi kwa hivi sasa na kwa kuangazia masuala hayo ambayo tumeweza kuiangazia. Mtazamaji, bila shaka kuna mengi ambayo tutaweza kuyajua hapo baadaye, iwapo Wavinya Ndeti ataweza kupewa idhini ya kuweza kupeperusha bendera ya Wiper katika kiti cha uwaniaji wa ugavana katika uchaguzi mkuu unaokuja, na bila shaka pia iwapo wauguzi watapata nafuu na kuweza kurudi kazini ili waweze baada ya mkataba wao kuweza kutiwa saini. Ni mengi haya ambayo atakuwa anashughulikiwa kwa sasa. Mimi nitaondoka hapa studio nimpishe mwenzangu Wahiga Mwaura ambaye ana taarifa za habari kwa lugha ya Kimombo. Pia bila shaka akiendeleza mawili matatu, bila shaka pia na kugusia ziara ya kisiasa inayofanywa na NASA Taita Taveta na Jubilee, Jubilee wakiwa upande wa Eldoret na NASA wakiwa Taita Taveta. Asante sana kwa kujumuika nasi. Naitwa Kanze Dena, tukutane saa 1.